Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa channel ya kupendwa ya Ndugu Mophat na Holiness TV, kokote pale mliko duniani, tunakuja tena kujifunza neno la Mungu. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati umeenda kidogo tangu tukutane, sijui maendeleo yako.
Amen. Bwana mwema anatutunza, tunaendelea kumtumikia nyakati hizi za mwisho za kumalizia.
Ndio. Ndio. Amina. Nilitaka kusikia comment zako hapa Pastor kwenye somo ambalo umewahi kulifundisha ambalo linasema maonyo kwa Askofu Kakobe, TAG na kanisa kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Kwenye somo hili ulifundisha vitu vingi sana, na mimi nisiwe msemaji sana, ila nitataka nisome comments za waumini au watu wa Mungu ambao walicomment baada ya kusikiliza.
Ndio. Ndio. Amen.
So tutaanza kama ifuatavyo.
Ndio.
Somo lilikuwa linasema maonyo kwa Askofu Kakobe, TAG na kanisa kwa ujumla, na hii ilikuwa sehemu ya kwanza. Yuko mtu anaitwa Sara Amli 1620.
Ndio.
Alikomenti akisema, ubarikiwe mtumishi, wewe nawe ni tunda FGBF, nasikia rafuzi yako, kazi yako njema.
Ndio.
Sisi kama watu wamjue Mungu tukamjibu amina. Huyu anaitwa Sara Amli amesema, ubarikiwe mtumishi, wewe nawe ni tunda FGBF, nasikia rafuzi yako, kazi yako njema. Ndio.
Ndio. Ni ameongea kitu sahihi, ni kwamba mwanadamu awaye yote mpaka anakuwa hivyo alivyo, anakuwa ni accumulation au mkusanyiko wa kupita sehemu mbalimbali. Hivyo ulivyo au nilivyo, utakuta kuna elements nimezipata kutoka kwa wazazi, kuna elements nimezipata kwa walimu shuleni, kuna elements au kuna vitu fulani nimevichota kwa majirani, na hatimaye nimekuwa hivi nilivyo. Vingine nimepata darasani, sekondari labda au shule ya msingi.
Ndio. Ndio.
Sasa ni kweli kwamba mimi sijaokoka katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, sijaokoka hapo.
Ndio.
Niliokoka katika kanisa la EAGT Kiburugwa chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Japhet Tottenham Bora Mungu Mkinga, ambaye sasa ni marehemu, ndiyo baba yangu wa kiroho.
Okay.
Kwa niliokokea hapo na baadaye nikasali katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship.
Okay.
Kwa hiyo anachokizungumza ni sahihi na huo ndio ukweli, wala hatuwezi kuficha kiwa chochote.
Yeah. Okay. Kwa hiyo Pastor, wewe ni sehemu ya tunda la FGBF kama anavyosema Sara Amri 16:20.
Ni sahihi tu, ni sahihi tu, wala kuna hatuwezi kukwepa, kwa sababu neno tunda au matunda, maana yake una matunda aidha umeyapata kwa mchungaji huyu, mengine umeyapata kwa mchungaji huyu, mengine umeyapata kwa mchungaji huyu.
Ndio.
Lakini ndio maana Paulo mtume anazungumza katika Wakorinto.
Ndio.
Paulo mtume anazungumza kwa Roho Mtakatifu katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15, anasema
Ndio.
kwa kuwa ijapokuwa, anazungumza na Wakorinto sasa, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Okay. Okay.
Maana yake nini? Paulo mtume alikuwa anajaribu kuwaeleza washirika wake, watoto wake wa kiroho ambao wanatokea kwenye kanisa la Korinto, na kuambia mnaweza mkawa na walimu maelfu elfu, mnaweza maana yake yako mambo mtakuwa mmefundishwa na walimu hawa na walimu wale na wale, lakini baba anakuwa ni mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanakuwa na matunda mengi.
Okay. Okay.
Hawa ni mtu mmoja ana mazao mengi, mengine amechukua kwa fulani, mengine amechukua kwa fulani, mengine amechukua kwa fulani. Na utaona hata katika kanisa la kwanza kuna wakati kulikuwa na mgongano mpaka watu wakawa sasa wanagongana, wengine wanasema mimi sio wa Paulo, mimi ni wa Apolo bwana, mimi ni wa mwingine anasema mimi ni wa Apolo, mimi mwingine anasema mimi wa Kefa.
Kefa.
Mpaka Paulo ilibidi sasa alisawazishe jambo hilo na kusema kwamba kwani Paulo ni nani? Kefa ni nani? Kwa hao mlijifunza tu Injili, mlijifunza tu neno la Kristo, au ni wahudumu tu katika habari ya neno la Mungu. Lakini anasema akuzae, au wote wanahesabika kwamba ni kama walipanda, mwingine akamwagilia, lakini anayekuza ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo hoja aliyoisema yeye ni swala la kweli, wala hakuna uongo wao wote hapo.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunaenda kwa Josia Katarama 8289.
Ndio.
Anaitwa Josia Katarama 8289. Alisema, zaka sio kutoa, ni kulipa ndugu.
Ndio.
Sisi kama watu wa mjue Mungu tukamjibu, unalipa katika kila unachopata, sio kwa kukadiliwa. Hiyo ni ibada ya kujitungia.
Yes.
Kuna andiko akapewa hapa Wakolosai 2:23. Karibu Pastor.
Ndio. Shida tulionayo kwenye kanisa la leo, tunataka kuamini dhehebu au kuamini mtu kuliko kuamini Biblia.
Ndio. Ndio, ndio.
Hakuna mtu ambaye kwa mujibu wa Biblia kama yeye amekwenda kinyume na neno la Mungu. Shida tulionayo leo, kama tuko chini ya mtu fulani, tunataka kumtetea mtu fulani hata kama amekwenda kinyume na Biblia, na tunafikiri tunatetea Injili. Sio sahihi.
Yes.
Tunafikiri tunatetea Injili kwa kumtetea mchungaji au kwa kumtetea kiongozi wangu wakati amekwenda kinyume na neno. Kibiblia tunapaswa kusimama na neno. Hebu angalia Paulo mtume ambaye yeye alikuwa kimsingi amemkuta Petro, amemtangulia kwenye Injili. Petro amekaa na Yesu Kristo zaidi ya miaka 3, anafundishwa na neno la Mungu na Yesu Kristo.
Ndio.
Paulo amekuja baadaye. Kwa maneno mengine, Paulo alikuwa ni mdogo kiroho kwa Petro.
Ndio.
Lakini Paulo anaona Petro anafanya unafiki.
Ndio.
Hakusema kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, kwamba inabidi sasa nimtetee tetee mwenzangu. Ililazimika aseme ukweli na amkemee kwenye dhambi anayoifanya. Katika Wagalatia sura ya pili, Wagalatia sura ya pili mstari, Wagalatia sura ya pili mstari wa 7 na kuendelea mpaka mstari ule wa 10, labda tunaweza tukaangalia hapo.
Ndio.
Wagalatia 2:7 nasema, bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili wasiotahiriwa. Huyu ni Paulo mtume anaeleza. Walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, maana yake injili ya watu wa mataifa, kwa sababu nyakati za Israeli aliyepewa agizo la kutahiri alikuwa ni Ibrahimu, sawasawa na Mwanzo sura ya 17 mstari wa 9. Ibrahimu ndio alipewa agizo la habari ya kutahiri. Kwa hiyo waliokuwa na kizazi chake chote siku ya 8 walikuwa wanafanyiwa tohara, na hiyo ilikwenda mpaka kwenye sheria ya Musa, wakawa wanafanyiwa tohara Wayahudi. Kwa hiyo watu nje ya Wayahudi walikuwa hawafanyiwi tohara iwaye yote.
Ndio, ndio.
Bali sasa anasema, bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, yani injili ya watu wa mataifa, kama vile Petro ya waliotahiriwa, yani kama vile Petro alipokabidhiwa injili ya Wayahudi. Maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena alipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa, yani Petro na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi twende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini. Naam, nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Mstari wa 11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Huyu ni Paulo ambaye kwa lugha rahisi amemkuta Petro. Petro ni mkubwa wake, na kimsingi Petro ndio alikuwa amekabidhiwa kanisa na Yesu Kristo. Petro ndio alikuwa amekabidhiwa sawa sawa na Yohana sura 21 mstari wa 15 kuendelea, alikuwa amekabidhiwa, yani yeye ndio kiongozi.
Ndio.
Inakuwaje Petro? Inakuwaje wewe Paulo unamkemea Petro?
Kwa sababu amekwenda kinyume na neno, anafanya unafiki. Mstari wa 12. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha walitoka kwa Yakobo, waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma akijitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa.
Ndio, ndio.
Petro alikuwa anafanya unafiki. Wayahudi kikawaida huwa hawali na watu wa mataifa. Sasa unafiki alikuwa anaufanya kwamba akiwa na Wayahudi anajifanya anakula na Wayahudi, hali na watu wa mataifa. Wayahudi wasipokuwepo anajifanya anachangamana nao. Pointi yangu ni nini? Kwamba huyu anasema kwamba zaka, anasema zaka ni kulipa. Hiyo ni sawa na Mathayo sura 23 mstari wa 23 mpaka 24, kwamba ni kweli zaka unalipa. Unalipa nini? Unalipaje? Ili ulipe, kanuni ni nini? Unapewa kwanza. Unapewa, ukipewa 10, maana yake unalipa moja katika hiyo 10. Neno zaka maana yake ni 10% katika chote unachokipata. Ndio tafsiri ya neno zaka. Umepewa 100, 10 inakwenda kwa Bwana. Umepewa sijui laki, 10% ambayo ni shilingi 10,000 inakwenda kwa Bwana. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kweli kulipa, lakini unalipaje? Unalipa 10% baada ya Mungu kuwa amekupa wewe kwanza. Baada ya kupewa ndipo unamlipa Mungu katika kile ambacho anataka ulipe. Huwezi kulipa kwa kupangiwa, hakuna Biblia ya hivyo. Na kufanya kitu ambacho kiko nje ya Biblia, hiyo ni ibada ya kujitungia, hakuna lugha nyingine. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 23. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Hiyo ni ibada ya kutunga, haiko popote katika Biblia.
Ndio, ndio.
Ndio.
Na ndugu watazamaji au wafuatiliaji, kama mnasikia, hiyo ilitokana na ndugu mmoja anaitwa Josia Katalama 8289 ambaye alitoa comment ambayo anasema zaka sio kutoa ni kulipa ndugu. Na hapa Pastor Kevi alikuwa anatoa maelekezo au ana comment kwenye kile ambacho kimekuwa kinafanyika kwenye kanisa la FGBF cha kupangiwa kiwango cha zaka.
Ndio.
Kwa hiyo haya maelezo aliyotoa ndio alikuwa anajaribu kujibu hizi hoja namna hiyo. Okay, tukiwa tunaendelea, tunaye huyu anaitwa Henrik Malegea 7760. Henrik Malegea 7760 anasema hata kuzungumza kwako kuna kutambulisha kuwa wewe ni mwanafunzi wa Askofu Mkuu Zachary Kakobe. Sisi tukamjibu, je, mwalimu akikosea hawezi kusahihishwa? Sisi sote ni viungo wa Kristo, tunapaswa kusaidiana ili twende mbinguni. Ndio.
Yes. Kwanza kuzungumza kwamba hata kuzungumza kwako kuna kutambulisha kwamba ni mwanafunzi wa Askofu Kakobe. Haya, kukiwa kuna nitambulisha ndo nini sasa? Yaani kukiwa kuna nitambulisha ndo tafsiri yake ni nini yani? Kwamba
Kwamba unampinga mtu ambaye amekufundisha.
okay. Paulo mtume anaeleza mnaweza kuwa na walimu wengi, ni sawa, wala hakuna tatizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini uzuri tuna mwalimu mkuu mmoja anaitwa Yesu Kristo.
Ndio.
Yeye ndio mwalimu ambaye walimu wote wakitufundisha tunayapima mafundisho yao kwa mwalimu mkuu Yesu Kristo. Yeye ndio aliyesema kwamba tumfuate yeye katika kila kitu.
Ndio.
Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana kwa mfano, huyu ni mtume aliyekaa na Yesu Kristo kwa miaka 3.5. Huyu anaitwa Yohana. Yohana sura waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6 inasema hivi: yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, yani yeye ambaye anasema anakaa ndani ya Yesu, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Maana yake tunapaswa kuenenda kama Yesu Kristo alivyoenenda. Kwa hiyo lazima tupime chochote kinachozungumzwa na yeyote, tunapaswa tupime. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21, Mtume Petro naye anazungumza hapa. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21, Biblia inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Kwa mwalimu yoyote anayefundisha, na ni kawaida, labda tuliweke vizuri hili, ni kawaida. Paulo mtume anasema, nilipokuwa mtoto nalizungumza kama mtoto.
Okay.
Lakini sasa nimekuwa mtu mzima, au napokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo yote ya kitoto. Nilipokuwa mdogo nakumbuka, nazungumzia kiumri sasa, nilipokuwa mdogo yako nilikuwa nauliza maswali mengi kwa wazazi. Wazazi wakawa wanajibu walivyokuwa wanaweza wenyewe kujibu.
Ndio.
Kwa nauliza, tulikuwa tunaamini mtoto ananunuliwa kama maandazi labda anavyonunuliwa. Kwa nafika hatua unamwambia mama, bwana, na mimi naomba kaniletee kanunulie mtoto mahali fulani, kaninunulie. Hiyo ndio akili tuliyokuwa nayo. Na wakati ule kutokana na wazazi wetu nao walikuwa hawajaokoka. Kwa hiyo nao wanasema nitaenda kumnunua, nitaenda kufanya hiki na kile, basi wanafanya wanazungumza hivyo wanavyoona wao inafaa kuzungumza. Lakini nilipokuwa mtu mzima sina sababu ya kuuliza tena kitu cha namna hiyo, kwa sababu naelewa hao watoto wanapopatikana wanapatikania wapi. Kwa hiyo kama mama alinidanganya pale mwanzo, kama mama hakuzungumza sawasawa kulingana na hekima aliona yeye mwenyewe, maana yake alikosea pale mwanzo.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi kama alikosea pale mwanzo, nina wajibu kama kuna uwezekano wa kumsaidia akiwa anang'ang'ania kwamba mtoto bado anapatikana porini au anapatikana sijui Ocean Road, anapatikana sijui mahali fulani akamnunue sijui dukani.
Yeah.
Kama anaendelea kung'ang'ania na ukweli huo na lugha hiyo, maana yake anatakiwa nimsaidie kumwambia hivi haiko sawa sawa. Paulo mtume anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Ndio.
Kwa hiyo kama niliambiwa katika mfumo fulani, sasa nimejua, kwa nini nisiseme? Natakiwa nizungumze. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo, kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso.
Yeah.
Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi ninavyojuliwa sana. Paulo mtume anaeleza hapo, nilipokuwa mtoto nilifahamu kama mtoto, sasa nimekuwa sifahamu vile tena. Kwa hiyo kuwa mtu kuwa ni mwalimu haimaanishi kwamba hawezi kukosea. Hata Paulo inawezekana kuna baadhi ya mambo alielewa tofauti alipokuwa ameelewa vingine. Na uzuri kipimo tunacho ni neno la Mungu, Biblia. Yeyote atakayeenda nje ya Biblia tunamwambia hapana, upo nje ya katiba, katiba hii.
Amina. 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 Amina.
Ndio.
Amina. Nafikiri umemjibu.
Ndio.
Yuko mwingine yes, nafikiri ndio huyo. Huyu ni yule yule tena amejirudia hapa, Henriki Maregea tena akasema, mbona sijasikia ukisema wewe ni mtoto wa kiroho wa Askofu Mkuu Zachary Kakobe?
Ndio. Okay.
Hapo umekosea hapo umekosa unyenyekevu na wewe una hatia juu ya hilo. Mithali 11:2. Sisi tukamjibu, baba yangu sio Zachary Kakobe. Baba yangu ni Japhet Tottenham Mkinga, maana ndiye aliyenizaa katika Injili.
Yes.
Wakorinto wa kwanza 4:15.
Inasikitisha kuona watu mpaka sasa hawaelewi tafsiri ya neno baba wa kiroho. Na napata shida kwamba kwa nini hujui Biblia, usomi au unasomewa? Kwa nini hujui? Kibiblia baba wa kiroho, nilishafundisha somo hili, liko katika Facebook huko. Kuna baba wa kiroho wa msingi hasa ni yule aliyekuzaa katika Injili. Na inawezekana kwa sababu moja ama nyingine ukasafiri ukaenda kwingine kokote, sababu moja ama nyingine ukahama kwenye kanisa ambalo baba amekuzaa, ukaenda katika kanisa jingine. Unapokuwa hapo, mchungaji wako wa eneo hilo wakati anakuchunga, kipindi anakuchunga, unaweza kumuita baba kwa heshima ya kukuchunga. Lakini unapokuwa umetoka, haitwi baba tena, hawezi kuwa baba tena.
Okay.
Baba yako ni mmoja tu, haiwezekani kuwa na baba wawili. Ndivyo Biblia inavyozungumza.
Okay.
Na iko hivi,
Ndio.
huwa hatusahihishi kosa kwa kutenda kosa. Hatusahihishi kosa kwa kutenda kosa. Na ishara ya huyo ndugu anazungumza ni dhahiri ndani mwake kuna dhambi ya Adamu. Adamu alikuwa na dhambi gani?
Ndio.
Adamu alipofanya dhambi, Mungu anamuita. Adamu uko wapi? Kimsingi Mungu alikuwa anamuona, sio kwamba alikuwa anamuuliza kwamba uko, alikuwa anamuona. Ilikuwa ni lugha ya kutaka kuona kwamba unaweza kujirudi, unaweza kutubu.
Okay.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuona Adamu, akamwambia Adamu uko wapi? Adamu akasema nimejificha, kwa sababu anajiona kwamba yuko uchi. Ni nani aliyekuambia kwamba ni uko uchi? Mungu anamuuliza.
Ndio.
Umekula matunda ambayo nilikwambia usiale? Unaona? Ulikula matunda ambayo nilisema usiale? Adamu sasa anaongea hivi, anasema hivi
Ndio.
kwamba ni huyo mwanamke ulionipa. Tafsiri yake ni kwamba anakwepa dhambi yake, anataka kuihamisha kwenda kwa mwingine.
Sure.
Hiyo ni dhambi.
Sure.
Watakatifu wakati wote wanapoonywa kwenye dhambi yote, kwanza wanatubu, wanajirekebisha. Yaani anatafuta usalama wa roho yake kwanza kabla ya kutafuta makosa kuyarudisha kwa mwingine. Akishatubu ndipo sasa anatafuta namna ya kumwambia huyo ambaye yeye anaona amekosea. Sasa anaingiza, anasema ni baba yangu wa kiroho. Nani amekwambia baba yangu wa kiroho? Mimi nina baba mmoja tu, Japhet Totand Mkinga, basi sina baba mwingine wa yote. Na baba yangu amefariki kwa sasa, maana yake mzazi wangu wa kiroho kwa sasa ni aliyekuwa mama mchungaji ambaye sasa ni mchungaji, aliyekuwa ni mke wa Japhet Totand Mkinga ambaye sasa ndiye mchungaji wa kanisa la EAGT Kiburugwa, Dar es Salaam.
Ndio Pastor. Ndio.
Kwa hiyo baba yangu wa kiroho sio Zachary Kakobe, baba yangu wa kiroho ni Japhet Totnand Bora Mungu Mkinga.
Amina, amina.
Ndio.
Tunaendelea na ndugu Henrik Malegea 7760.
Ndio.
Naona huyu alikuwa sambamba na wewe kwelikweli.
Amen.
Na nitatoa na mimi mtazamo wangu mwishoni, lakini ngoja tuendelee kusoma comment.
Ndio.
Hii comment nyingine alikuwa anasema, mbona wakati wote umezungumza sijasikia hayo ufahamu wa neno la Mungu. Nafikiri anasema huo ufahamu wa neno la Mungu umepata kwa Askofu Mkuu Zachary Kakobe. Hicho ni kiburi pia. Unawezaje kuondoa kibanzi katika jicho la mwenzako ili hali wewe mwenyewe una boriti? Mathayo 7:35. Halafu usijifanye wewe una haki sana, ujue tunakufahamu kuliko hivi. Umesahau kuwa wewe mwenyewe ni muumini wa kupenda zaka? Au unafikiri nimesahau pale ulipokuwa unasema wale watu matunda unayoyapata katika kuhubiri kwako mtaani? Unakumbuka ulisema zaka zao, kwa nini usipewe wewe badala ya mchungaji? Kuwa na akiba ya maneno kwanza.
Okay.
Huna adabu, huwezi kuzungumza na mzazi wako kwa namna hiyo. Umekosa adabu, utubu leo. Huyu mtu anaonekana anakufahamu, anaongea kitu ambacho umewahi kukifanya kwa mtindo wake.
Okay.
Lakini ngoja nimalizie kusoma kile ambacho sisi tulimjibu.
Ndio.
Tulimjibu tena kusema baba yangu ni Japhet Totnan Mkinga. Kukaa katika kanisa haimaanishi kuwa ndio baba yako. Wakorinto wa kwanza 4:15. Soma Mathayo vizuri. Mimi sipangii watu zaka. Hivyo sina boriti yoyote.
Ndio.
Mimi ni mtakatifu wa Bwana. Nataka nimalizie komenti yake ya chini hapa, nirudie maneno yake hapa. Ni kama amekushutumu, nitaka uzijibu hizi shutuma.
Alafu usijifanye wewe una haki sana, ujue tunakufahamu kuliko hivi. Umesahau kuwa wewe mwenyewe ni muumini wa kupenda zaka? Anasema wewe ni muumini wa kupenda zaka.
Okay.
Au unafikiri nimesahau pale ulipokuwa unasema wale watu, kwa maana ya matunda unayoyapata katika kuhubiri kwako mtaani? Unakumbuka ulisema zaka zao, kwa nini usipewe wewe badala ya mchungaji? Kuwa na akiba ya maneno kwanza, huna adabu. Huwezi kuzungumza na mzazi wako kwa namna hiyo. Umekosa adabu, utubu leo. Kwanza huyu mtu anaitwa Enrique Maregea Sebastian. Kwanza mnafahamiana, na kama mnafahamiana hii experience ikoje?
Okay, kwanza sidhani kama nakumbuka jina lake kwa sababu mimi ndio nilikuwa nafahamika na watu wengi, lakini yeye sijui kama namfahamu.
Ndio. Okay.
Okay, sasa hebu ngoja tuende straight katika hilo.
Ndio.
Mimi narudia, tangu nimeokoka mimi ni mtakatifu wa Mungu, na mara zote nimekuwa jambo lolote kimaandiko na lazima nilihoji.
Ndio. Ndio.
Nilipoenda Full Gospel, I give you an history. Nilipoenda Full Gospel Bible Fellowship, siku ya kwanza nilipoona naanza kuwekewa data kwamba kuanza kuulizwa mapato sio ya mwaka jana, mwezi gani ulikuwa shilingi ngapi ngapi, ili ipatikane kiwango cha kukadiriwa.
Ndio.
Sasa nikamwambia, nikazungumza na yule kiongozi kwamba kwa nini hili swala liko hivi? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kila kitu neno la Mungu lizungumze. Niko hivyo.
Okay.
Sitaki unichanganye mahali kokote.
Okay.
Lakini niliuliza swali kwamba kwa nini zaka hapa mnatoa kila mwezi? Yule kiongozi wa zoni ya Mbagala akasema kwamba hizo chokochoko zako mpaka najiuliza kwa nini hutaki kuulizwa? Yaani kama umenyoka kwa nini hutaki kuulizwa?
Okay.
Shida nini yani?
Okay.
Kama imani imenyoka, si, neno si ndo hili?
Ndio.
Mwambie mtu. Na jibu lilikuwa very simple kwa sababu sikuwa najua wakati huo kwamba mtu anamuuliza kwamba kwa nini mnatoa zaka kwa mwezi?
Ndio.
Hasa mjibu kwa andiko sasa. Sasa hizo chokochoko zako hizo ziliwafanya watu hawakai hapa. Nikasema hiki ndo kitu gani sasa? Mimi nataka kujua. Alafu huyu ananiingiza kwenye sura ya kosa, yani kama nina matatizo hivi.
Ndio.
Ndivyo nilivyo miaka yangu yote, niko hivyo hivyo kokote.
Okay.
Hiki ndicho kilichofanyika. Nimekuwa ni mtu nahubiri injili kila mahali, mashuleni, huku na kule. Siku moja nilikaribishwa katika shule moja na mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anasali hapo. Kwa nikawa nimekaribishwa, nikaenda kufundisha. Watu wakawa wanaokoka, wanabadilisha maisha yao na kufuata injili ya utakatifu kwa viwango hivyo.
Ndio. Ndio.
Na nikawa na hoji kutaka kujua kama nilivyotaka kuhoji kuhusiana na mambo ya zaka. Ni vile vile tu.
Ndio.
Nikaandika barua kwa Askofu Zachary Kakobe kuuliza hivi.
Oh, umemwandikia wakati huo ukiwa kama nani?
Yes. Utaratibu ndio uko hivyo pale.
Okay.
Pale si rahisi kuweza kumuuliza uso kwa uso. Hakuna access hiyo.
Okay.
Kwa hiyo utaratibu ulikuwako, sijui kama sasa huko, mimi sijui, siko huko miaka mingi sasa.
Kutokana na pengine na wingi wa watu.
Nadhani kwa sababu ya wingi wa watu basi inawezekana utaratibu huo, na wakati mwingine watu wakiwa wengi ukitoa nafasi ya kuonana onana, wakati mwingine sasa shughuli itakuwa ni kuamua kesi asubuhi mpaka jioni kama wakati wa Musa.
Yeah. Yeah, sawa. Yeah, ni kweli. Ni moja ya busara tu.
Ni moja ya hekima, ni moja ya busara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika hilo hatuwezi kuingilia. Kwa hiyo nikaandika barua kutaka kuuliza kwamba kama mchungaji anakuwa na matunda, matunda haya yanatoa zaka kwake. Kama mimi nakuwa na matunda mtaani ambao hawasali kokote,
Okay.
je, mimi ndo nawahudumia, ni sahihi wao kunipa zaka mimi? Natafuta nini? Kujua. Kama ilivyokuwa kutafuta kujua kwenye swala la zaka.
Swali hili ulikuwa unamuuliza nani?
Askofu Zachary Kakobe.
Ulimwandikia barua
Na yes, na nilipomwandikia barua akaizungumza swala hilo hilo, akaizungumza hiyo habari madhabahuni.
askofu mwenyewe?
Ndio huyu anachouliza kwa sababu alisikia hapo.
Na aha, kwa mtindo huo ni kwamba Barua hii uliandika ukitokea kwenye zoni ya Mbagala.
Ndio. Exactly.
Na utaratibu wa kuifikisha barua ukoje?
Kuna suggestion box.
Nataka kuuliza kwamba pengine wao walipata access ya kuifunua na kuisoma au walijua baada ya askofu kusema akiwa madhabahuni.
Hapana, hapana. Ni baada tu ya askofu, huwezi, hakuna access ya kusoma.
Askofu alitaja jina lako.
Hakutaja, ila watu
Huyu anaunganishaje doti hivi?
anaunganisha doti kutokana na sifa zilizokuwa unajua kuna mtu anajulikana kwamba standard fulani lazima atakuwa fulani.
Oh. Nakuelewa.
Umeelewa hiyo?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ngazi hiyo walikuwa wanajua ni 100. Unajua mimi sio, mimi ni mtu, mimi ni mtakatifu. Yani I prove myself kwamba I'm a holy person. Mimi ni mtakatifu kweli. Na miaka yangu yote nimekuwa hivyo.
Ndio.
Sijichanganyi, shetani anajua, watu walio karibu na mimi walijua, kokote napokwenda wanajua ni mtu safi kweli.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ilipokuwa inazungumzwa walijua ni fulani, huu mtindo huu lazima atakuwa fulani tu.
Kwa hiyo nakuelewa.
Wakaja kuniuliza.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nafikiri unatufuatilia. Ni Pastor Kevi anajaribu kujibu swali la ndugu Henry Malegea 7760 ambaye pia amempa shutuma kadhaa na kuongea kwa ukali sana. Kwa hiyo endelea kumfuatilia. Ndio, tuendelee.
Kwa hiyo sasa akawa anaizungumzia pale madhabahuni. Kwa hiyo kwa sifa zile wakajua ni, na watu wakaja sasa kunihoji, kuniuliza huyu atakuwa wewe? Na mimi sisemagi uongo. Tangu nimeokoka ulimi wangu utamki uongo wote. Yaani siwezi nikawa mimi afu nikasema sio mimi. Mimi ni mtakatifu. Nilisema ni mimi, ndio. Ni mimi. Kuna nini? Kwa sababu natafuta kujua.
Mtafuta kweli.
Natafuta kweli.
Na ndio standard hiyo.
Na ndio standard.
Yes.
Sasa mtu akitafuta kweli ndio anatafuta zaka. Kwa sababu huyu ameuliza swali, huyu anatafuta kujua. Kwa hiyo issue huu ni ufahamu wake ndio ulipoishia. Ametafsiri kwamba mimi nilikuwa nataka, ametafsiri hivyo, na huyu abaki kwenye ngazi hiyo.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba sijawahi kufanya kitu cha namna hiyo, wala sijawahi kuwa na kiu wala nia yoyote ya kutafuta zaka za namna yote.
Kwa hiyo ndio hivyo, akasema hivyo, akasema huna adabu na umekosa adabu, tubu leo. Ameongea maneno mengi sana.
Ndio.
Ya, tuende kwenye Ndio, ndio.
Siwezi kwanza katika hilo natubu dhambi gani? Yaani usilazimishe toba isiyo na kichwa wala miguu. Unatubu kwa dhambi ipi? Kuna dhambi hapo?
Ndio.
Hakuna dhambi popote.
Ndio, ndio, ndio.
Ionyeshe dhambi ili mtu atubu.
Ndio.
Ndio maana mimi niko very open. Mimi niko huru, niko wazi. Na kama kuna dhambi unaisema. Kama ipo, mimi natubu. Kwa nini sinataka kwenda mbinguni?
Ndio.
Kama ipo mimi natubu.
Ndio.
Very simple, natubu haraka. Natubu kabisa.
Ndio.
Sina shida.
Ndio.
Na Mungu amenipa neema, sina haya. Yaani mimi sina haya hata kwenda kusimama popote. Kama toba inanitaka niende kusimama mbele za watu, nitasimama mbele za watu, nitatubu. Na mchungaji wangu Jafet Torren Mkinga na mama yangu ananijua hivyo. Kuna wakati niliwahi kufanya kosa fulani. Niliwahi kufanya kosa na baba akaniambia kwamba sasa ili hiyo jambo likae sawa, wanatakiwa uje madhabahuni kutubu.
Ndio.
Nikamwambia hamna shida kabisa. Nikaja madhabahuni nikaeleza nimekosa 1 2 3 4 5. Baba naomba unisamee, kanisa naomba unisamee. Kwa mimi sina shida, mimi nataka mbingu, hiyo ndo namba moja, vingine vyote upuuzi tu.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo hilo limeisha.
Asante sana Pastor Kevi, it was too emotional, lakini ni maelezo ya kutosha. Nafikiri ndugu Eneliki Malegea 7760 hata kama umkumbuki kwa jina, inaonyesha ni kweli anakukumbuka na anakufahamu.
Amen.
Ndio, ndio. Kuna comment yake ya mwisho hapa ndugu Eneliki Malegea, ukiachana hiyo ambayo imetoka. Anasema hakuna anayepangiwa kulipa zaka. Huo ni uongo wa mchana kweupe, wala huna ushahidi juu ya hilo. Hukumu inakusubiri siku ile ya mwisho usipotubu uongo wako. Ufunuo wa Yohana 21:8.
Wala wewe sio masihi wa Bwana, bali unatafuta umaarufu kupitia mtumishi wa Mungu. Kuna manabii feki wa kutosha, shughulika na hao kwanza, kama kweli wewe ni masihi wa Bwana. Wanapotosha kuliko maelezo. Hao hujawaona mpaka kuja kumgusa masihi wa Bwana. Wewe ni agent wa ibilisi na shetani, kwa kujua au kwa kutokujua. Ameongea maneno makavu makavu kabisa. Na watu wamjue Mungu tukamjibu kwa kifupi. Mimi ni miongoni mwa watu waliopangiwa nikiwa hapo.
Yes.
Nina ushahidi wa kutosha. Wako waliotoka kwa sababu hiyo. Hata ukitaka orodha nitakupa. Kuna mtu hapo umemtaja, sijui nimtaje au hamna haja.
Mtaje tu, mtaje tu.
Hata ukitaka orodha nitakupa. Umemtaja mtu Mapunda wa Net Solution. Ndio, karibu.
Okay.
Umeelewa lakini hoja yake.
Amesema kwamba mimi nimedanganya, si ndio? Kwa kusema kwamba hakuna anayepangiwa.
Hicho kitu hakipo, na we ni ajenti wa ibilisi shetani, na ukakemee manabii wa uongo wapo.
Okay. Okay. Unajua ndio shida iko hapa. Yaani anajua, yani iko anachokizungumza, anajua kwamba yeye ana mwenyewe anajua. Sio labda lugha labda haijaeleweka neno kupangiwa. Kupangiwa iko hivi, pale unaulizwa mapato yako kwa miezi 12. Kwamba mwezi wa labda huu ni mwezi gani? Huu ni mwezi okay.
Wa kwanza.
Labda ni mwezi wa kwanza. Unaambiwa mwezi wa kwanza mwaka jana mapato yako yalikuwaje? Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hatimaye mpaka mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Mara baada ya kufanyika mwezi wa kwanza inagawanywa kwa 12 kupata wastani wa pato la mwezi. Kwa kama ikigawanywa ikipatikana wastani ni 70,000 au laki, bila kujali kutoka hapa kwenda mbele napata nini. Kwa hiyo kuanzia hapo utatakiwa kulipa laki kila mwezi. Kwanza jambo hilo ni dhambi.
Yaani inapigwa hesabu kama TRA.
Unaona kesi hiyo? Sasa kanisani hatupaswi kuwa hivyo. Mungu hawezi kuwa katili kiasi hicho. Sio Mungu.
Na hapo nitataka ukimaliza hayo maelezo uje ujibu hili swali. Nafikiri watu wengi wanaweza kawa linawasumbua. Nilivyoongelea masuala ya TRA nimekumbuka kitu hapa. Kuna watu pia huwa wanasumbuka,
Ndio.
wale watu ambao wanatoa zaka kwenye mshahara.
Sawa.
Kwenye mishahara ukiwa umeajiriwa rasmi, kuna makato yale ya lazima, ikiwemo makato ya bima ya afya, makato ya mifuko ya wafanyakazi, makato ya kodi, alafu kuna makato mengine ambayo wewe utatokana na wewe na interest zako, mfano kama ukikopa na vitu vya namna hiyo.
Sawa.
Sasa mfano kuna yale makato ya lazima ambayo yanakatwa mtu, alafu kuna ile ya mtu kitu ambacho anakipeka take home anaipata baada ya yale makato ya lazima.
Sawa.
Watu wengine huwa wanajiuliza, pamoja na hilo ukijibu utajibu na hili. Watu wengine huwa wanajiuliza, unapotoa 10%, utoe 10% ya gross salary kwa maana ya mshahara wote, au utoe 10% baada ya makato ya lazima ya mifumo ya dunia.
Okay, sasa nianze na utanikumbusha.
Utajibu hili kama la pili.
Yes. Kwa hiyo wakishafanya yale makadirio ile wasta kutafuta wastani, kwa maana yake sasa utaanza kulipa kiwango hicho kwenda mbele. Sasa bila kujali kwamba kwa wakati huo kipato chako kimeshuka au kimeongezeka. Kwa hiyo utatakiwa kulipa hivyo. Hii ndio lugha ambayo naita nini? Kupangiwa. Sio, nimeeleweka?
Ndio.
Kwa huyu anasema hakuna anayepangiwa, anazungumza uongo akiwa anajua ni uongo.
Okay.
Unaona? Mimi nimekuwepo hapo. Sasa unanidanganya kitu gani? Unachodanganya kitu gani hapo?
Ndio.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimefanyiwa hivyo. Sasa ni lugha gani inataka izungumzwe? Kwa hiyo unaposema eti ni tu, hakuna toba yoyote hapo, natubu kitu gani? Wakati ni ukweli huu, kuna kutubu hapo, kuna kutubu nini? Hakuna dhambi wa yote hapo, nimenyoka, kila kitu kimekwenda sawa sawa. Kwa hiyo sijasema uongo wowote, simsingizi mtu yote. Hilo la kwanza. La pili, Amesema kuna maajenti wengi huko, sijui kuna manabii wengi wa uongo huko, nikawakemee hao. Ni sikiliza, mbele za Mungu ukipewa maagizo 10 ukakosa moja, mbele za Mungu umekosa yote.
Okay.
Maana yake haimaanishi kwamba aliyekosea sana ndo ashughulikiwe sana, aliyekosea kidogo aachwe. Wote wanatakiwa kusaidiwa kwenda mbinguni. Hii kazi inayofanyika hapa inafanyika kumsaidia huyu mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi. It is true kwamba amefanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Je, tumwache huyu mtu apotee aende jehanamu ya moto? Huoni kwamba ni kazi ya thamani ya kumsaidia huyu mtumishi wa Mungu aende mbinguni?
Ndio.
Unadhani tunachokifanya hapo tunafanya kwa sababu hatumpendi? Hapana. Tunafanya hiki kumsaidia, tunatamani na yeye aweze kwenda mbinguni, kwa sababu kwa mtindo huu hawezi kuingia mbinguni. It is true. Kwa nini nasema hawezi kuingia mbinguni? Biblia imeagiza hicho? Biblia haijaagiza jambo hilo. Na unapofanya kitu chochote ambacho Biblia haijaagiza, huendi mbinguni.
Anasema
Ndio.
unamgusa masihi wa Bwana, wewe si masihi wa Bwana.
Kitu gani ambacho kina prove kwamba yule ni masihi wa Mungu, mimi sio masihi wa Mungu?
Na wewe ni agent wa shetani.
Yaani yeye ndo kipimo. Okay. Labda kwanza nirudi. Nini maana neno masihi wa Mungu? Masihi wa Mungu, neno masihi maana yake ni mpakwa mafuta.
Ndio.
Unaona? Ni mtu aliyewekwa wakfu kwa ajili ya kazi fulani. Kwa hiyo aliyewekwa wakfu kwa ajili ya uinjilisi ni masihi wa Bwana kwenye eneo hilo. Aliyewekwa wakfu kwa ajili ya kuchunga ni masihi wa Bwana kwenye eneo hilo.
Ndio.
Sasa ni mtoto kiinjili, ni mtoto kimaandiko, kwa sababu haelewi chochote. Anajua ni masihi wa Mungu anayemjua yeye, ila wengine wanakuwa sio masihi wa Mungu. Kwa tafsiri hiyo, hata wachungaji wengine inawezekana wote hamna chochote, ni masihi wa Mungu ni anayemfahamu yeye mwenyewe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo amesema ni ajenti wa Ibilisi. Hiyo ni lugha aliyoitamka mwenyewe, kwa sababu hata Yesu Kristo pia aliwahi kuambiwa kwamba anatoa pepo kwa nguvu za mashetani, kwa nguvu za Beelzebuli.
Kwa hiyo hiyo ni habari njema kwako.
Ni habari njema tu, mimi wala sistuki chochote. Yani nimesogezwa sasa kufanana na Yesu zaidi, kwa sababu Yesu aliambiwa hayo hayo na mimi ninapoambiwa hayo hayo, na sasa nafurahi kwa sababu nimefanana na Yesu Kristo.
Kabisa.
Jambo jingine ambao umeuliza, je, mtu ate net salary au gross salary?
Salary, yes.
Kibiblia Mungu anakuwa ni wa kwanza. Yaani katika mambo yako yoyote, kwa sababu ukisema bima sio ya afya, yote ni ya kwako mwenyewe. Yaani yote umetoa, ni kama kwa lugha nyingine ungeweza kupewa mshahara wote ukatoa zaka afu ukaanza kulipa bima. Yote ni ya kwako mwenyewe. Kwa kimsingi zaka inatakiwa itolewe kabla ya makato yoyote.
Katika gross.
Exactly. Manake
Kama serikali inachukua kwenye gross, kwa nini Mungu simpe kwenye gross?
yes, Mungu ni wa kwanza. Yaani kimsingi Mungu ni wa kwanza kabla ya serikali. Na kibiblia, hebu nitoe somo jingine hapa. Kibiblia, ili mtu kubarikiwa kuna kanuni rahisi sana. Na ukikosea hapo, ndio maana hata huyo ndugu anazungumza maisha yake, mimi sijui, lakini atajichunguza mwenyewe, atajiona tu, atajichunguza mwenyewe. Standards ya maisha yake hayawezi kuwa yanafanana na vile Biblia inavyozungumza. Kwa nini nazungumza hivyo?
Ndio.
Kibiblia, ili mtu abarikiwe, kuna mambo mawili tu. Katika hayo mambo ya utoaji kuna mawili tu. Moja, kila unapopata chochote, kwanza atengewe Mungu sehemu yake kabla ya kuanza matumizi yako. Lakini unapotenga, utenge kilichonona, sio tu cha kwanza, lakini kilichonona. Na jambo la kuongezea katika hapo, utoe kwa moyo wa kupenda.
Kabisa.
Yaani usitoe kama umekabwa roba za mbao. Yaani utoe ukiwa unafurahia kile kitu. Hivi ndivyo alivyotoa mtu anaitwa Habili sadaka yake.
Ndio. Ndio. Na ndio maana tunaimba, namtolea Bwana kwa furaha, alichonipa yeye namrudishia.
Yes, kwa furaha. Yes. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Nianze mstari wa 3. Mwanzo 4:3 mpaka mstari wa 5. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Hakuna nyongeza ya maelezo hapo. Mstari wa 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza.
Angalia neno hilo, wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Ndio. Okay.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kwa nini Mungu alimkubali Habili? Alitoa kwanza vya kwanza, mbili vilivyonona.
Ndio.
Katika Waebrania jambo hilo linatajwa kwamba alitoa sadaka iliyo bora. Katika Waebrania sura ya 11, Waebrania sasa sura ya 11, maana yake mbele za Mungu alihesabika ametoa kilicho bora. Mungu hawezi kukubariki kama unatoa kisicho bora. Na tunaposema kisicho bora, kilicho bora ni nini? Sio kwamba utoe kilicho kingi sana, sio maana yake.
Ndio.
Unatoa kwa kadiri ya kufanikiwa kwako. Wakorintho wa kwanza 16:1 mpaka 2. Ndio Mungu anataka tutoe kwa kadiri ya kufanikiwa kwetu. Lakini katika hata kidogo ulichopewa, kitenge kwanza, na ukitenge kizuri. Ni kama mahindi unapeleka, kwa mfano, tuseme mahindi labda unapeleka mahindi, yachague yale mazuri mazuri kwanza, alafu yatenge yawe ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unachagua cha kwanza alafu kilichonona, ndio tafsiri yake.
Ndio.
Kama ni wanyama, usichukue sijui mwenye kilema, usichague sijui ana chongo, chagua yule aliye mzuri, amenona, unamtenga kwanza, alafu ni bora.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa nini inatajwa iliyo bora? Kwa sababu alitoa kwanza, alafu kilichonona inatajwa iliyo bora.
Ndio.
Wakorintho wa pili 9:6 9:6 mpaka 11 inasema atoe kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa ukarimu. Mungu anazungumza kwamba atamjaza vingi. Watu wengi hawabarikiwi kwa sababu anatoa ni kama amelazimishwa. Na wachungaji hapa wanawatia watu wao umasikini, kwa sababu mchungaji, toa ruhusa watu watoe kwa moyo wa kupenda, ndo atabarikiwa. Nje hapo atakuwa masikini mpaka Yesu Kristo anarudi.
Ndio. Pengine hiyo ndio sababu ya watu wengi kuwa makanisani lakini bado maskini.
Ndiyo, hii ndio sababu kuu. Kwa sababu gani? Kanuni ni hiyo, yani haitabadilika. Ndio maana nasema mtu ukimpangia nadhiri, umwambia wewe unatakiwa kutoa shilingi, atatoa kwa manunguniko ndani, hatabarikiwa mtu huyu.
Unanikumbusha mbali sana.
Mtu akimwona amevaa suti hivi, anamoka imechongoka mbele, basi anaambia wewe usiweke 50,000 wewe 500,000.
Ndio.
Mwache aweke kwa moyo wa kupenda.
Ndio.
Unajua majukumu alionayo mpaka unataka umpangie milioni 20? Unajua majukumu alionayo?
Watumishi wengi ni kama wana baadhi ya watumishi wengi ni kama wanamizuka sana kwenye eneo hilo.
Kiswahili hiko cha duniani kweli kweli.
Nilitumia makusudi sana ili
Watakatifu wazungumzi hivyo.
ujaribu kuelewa anachotaka kusema. Yaani kuna watu kuna kama hawa wazurulaji wanaozurula kwenye makanisa. Kuna makanisa ukizurula ukiingia huku unapondwa kweli kweli. Unakutana na wazee wanakukaba kweli kweli. Yaani wanakuambia wewe toa hivi. Yaani wewe watu wanaozunguka watakuwa wanaelewa. Kwanza kuna watu wengine wanaambia huwezi kumuona mtumishi mpaka utoe 500,000.
Huo ni ushetani tu wa kawaida. Huo ni ushetani. Yaani hatuna lugha nyingine. Yesu Kristo amesema.
Ndio.
Kwani Yesu aliwahi kuweka kiwango cha kuonana naye?
Ndio.
Hajawahi kuweka. Mitume wale tumejengwa juu ya msingi.
Leo Yesu angekuwepo, thamani yake ya kuonekana
Ingekuwaje?
na magonjwa tulionayo na tabu tulizonazo, yule mwanamume angetisha sana.
Waza. Na
Wanasema yani ingekuwa singekuwa kawaida.
ndio maana Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 8 8 8 9, yeye alifanyika kuwa maskini ingawa alikuwa tajiri, ili sisi tuwe matajiri kwa umaskini wake.
Singekuwa kawaida kabisa. Yeah.
Kwa asili yeye ni tajiri. 24:1 Zaburi, dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Bwana mwenyewe ni nani? Yesu Kristo. Yeye ndo amefanya vyote.
Ndio.
Lakini amekuja akafanyika maskini mpaka mahali pa kulala hana. Anasema mbweha wana mapango, Na ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake.
Ndio.
Maanake alishuka kuliko nyama porini, alishuka kuliko ndege wa angani, ili mimi na wewe tusiwe maskini kabisa.
Kabisa. Alishuka sana sana sana.
Sasa tunakuwaje matajiri? Kanuni ni hii, lazima kutoa kwa vilivyo bora vya kwanza, alafu vilivyo bora kwa moyo wa kupenda. Mambo ya kupangiwa, mambo ya kukadiriwa, unatoa huku unanungunika. Mtu mpaka anauza kiwanja ili nisipotoa hii nitafukuzwa. Hakuna injili ya hivyo.
Huo ni wizi.
Hakuna injili ya hivyo. Hakuna injili ya hivyo. Matokeo yake mtu atatoa kwa kunungunika na atabaki kwa maskini maisha yake yote.
Hebu ukiassociate hilo na kwenye Matendo ya Mitume pale, wale ndugu ambao walitoa kwa uongo, walienda kuuza ardhi yao.
Nafikiri huyo
Hebu associate na hilo.
Okay, tena nilizungumza hapo mwanzo kabla nirudi kukadiri, na hapa naomba kanisa la Mungu mnisikilize.
Ndio.
Kitendo cha kumkadiria mtu, kwa mfano nitarudi kwenye hiyo Matendo ya Mitume sura ya 5 ambayo amezungumza Anania na Safira, kumpangia mtu au kumkadiria mtu kiwango cha kutoa.
Ndio, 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 ndio. Na Safira, yes.
Unajua hapa lazima aliyempangia lazima ahukumiwe kwenda motoni kwa sababu zifuatazo. Huyu mtu atajua hiki ndo kiwango tu natakiwa kutoa. Kwa hiyo huyu mtu kama anatakiwa kutoa labda 100,000, ndo amekadiriwa kwamba atatoa 100,000. Siku akipata milioni 20, unajua kitakachotokea? Hatatoa milioni 2, hatatoa. Atatoa 100,000. Anajua huyu ndio, na ninamfahamu mtu amefanya hivyo.
Okay.
Yes. Nani anatakiwa kubeba hiyo hukumu? Ni wewe mchungaji. Wewe ndio unatakiwa kubeba hukumu hiyo. Ingawa naye atakwenda, yani wewe utamsababishia kwenda motoni, na wewe vile vile utakwenda motoni. Kwa sababu ukifanya dhambi iwe yote, iwe unajua au hujui, kibiblia unahukumiwa hata bila kujua kwako. Unajua kuna msemo mmoja unasema an ignorance of the law haikufanyi wewe kutokuwa, yani an ignorance of the law, it is not an excuse. Sawa, yani kuto kujua sheria au ujinga wa sheria au kufanyi kwamba wewe
Usihukumiwe.
usihukumiwe. Kwa hiyo ukitendeshwa dhambi unakwenda motoni, na wewe uliyemsababisha mtu kutenda dhambi na wewe motoni vile vile. Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 17.
Ndio.
Na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia vivyo, naye atachukua uovu wake. Kwa hiyo sasa kwa Anania na Safira, Anania na Safira sasa yeye ana matatizo mwenyewe. Kwa nini ana matatizo mwenyewe? Kwa sababu Anania hakupangiwa.
Ndio, ndio.
Anania na Safira walitamka tu wenyewe, si walikuwa na msisimko, wakaeka tu nadhiri wenyewe. Sasa kinachoonekana, sasa hapa nazungumza kinachoonekana, ingawa Biblia haijasema kinachoonekana.
Sawa, sawa. Sawa.
Yani tunapopanua mawazo tunadhani kilichotokea. Nafikiri walipopanga kwamba watauza lile eneo, nafikiri walidhani itatoka hela ndogo, nadhani hivyo kwamba kwa eneo lile inaweza ikatoka hela ndogo tu.
Okay.
Matokeo yake Mungu, nadhani Mungu alichokifanya labda akakiongeza thamani kile kiwanja, mtu akaja akanunua kwa mahela mengi, akana mahela yote haya tuyapeleke, hamna, haiwezekani.
Okay. Haiwezekani. Ndio.
Kwa nadhani wakapeleka kiwango wanachofikiria kinachofanana na yale mawazo yao, kwamba hiki kitakuwa labda 20,000 tu au kitakuwa labda 100,000 tu. Matokeo yake kimeuzwa milioni 50 labda. Sasa nini kikatokea? Ndipo hukumu ya Mungu ilishuka juu, na ilikuwa ni haki. Ilikuwa ni haki kwa sababu hakuna mtu aliyewapangia, ni wao wenyewe, willingness yao wenyewe. Kwa ilikuwa ni haki kuhukumiwa hicho kilichotokea.
Haleluya, haleluya. Watazamaji na wasikilizaji, tunaendelea.
Ndio.
Tunaye Chazi Selelia anasema, lakini yule aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. Wakorinto wa kwanza 14:30.
Sasa huyo mbona asielewi, yani anachokilenga ni kitu
Huyu hebu tusome hilo kwa Wakorintho wa kwanza 14:30, lakini nafikiri ni kama ana support unachokisema kwamba wewe kama manake kama Askofu Zakaria ameketi, ano wewe ulikuwa umeketi, yeah, umefunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamazi, wa kwanza ni Zakari nafikiri kwa mtindo huo.
ya ndo concept inayoonekana. Sawa.
Wewe ulikuwa umeketi, sasa umefunuliwa na simama na wewe useme. Nafikiri mimi nimemtafsiri namna hiyo, sijui, hebu soma hilo andiko tuone.
Okay, lakini muktadha wa ile andiko ilikuwa inazungumza mambo ya kunena kwa lugha. Kuna aina tatu za kunena kwa lugha. Kuna kunena kwa lugha kwa kujijenga nafsi yako na Mungu ambaye hakuna aelewaye, hata wewe mwenyewe uelewi.
Yes, yes, yes. Yes.
Aina ya pili ya kunena kwa lugha ni Roho Mtakatifu analeta ujumbe, anaushusha ndani ya mtu, lakini anayetamka ni mtu, anaonekana kinywa kinasema ni mtu, lakini ni Roho Mtakatifu anazungumza kupitia kinywa cha mtu, anazungumza kwa mfumo wa kunena kwa lugha. Sasa Paulo mtume kwa Roho Mtakatifu hapa anasema wakiwepo watu wa namna hiyo sasa kanisani kadhaa. Huyu Roho Mtakatifu ameshuka ndani mwake, anatoa ujumbe sasa. Sasa anapotoa ujumbe kwa Roho Mtakatifu, sasa akinyanyuka mwingine, huyu mwingine anatakiwa atulie. Ndio kinachozungumzwa hapa. Na mfumo huo unazungumzia, labda nisome Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 30. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Na roho za manabii huwatii manabii, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Sura hii yote ya 16 inazungumzia habari ya utaratibu katika ibada na nyakati zile. Kila mtu sasa unashangaa katika ibada akawa anainuka ana neno la kuzungumza. Sasa huyu ana neno, huyu ana neno, huyu ana neno, kwa wakati mmoja ilikuwa ni kama vurugu. Kwa huyu akiwa na neno amefunuliwa, mwingine anatakiwa atulie, anyamaze. Lakini sio hilo tu, hata habari za kunena kwa lugha ilikuwa inatakiwa huyu mwenye Roho Mtakatifu ambaye anazungumza kupitia kinywa chake anatoa ujumbe kwa njia ya kunena kwa lugha. Utaona yalitolewa maagizo kwamba kama hayupo mtafsiri mtu huyu anatakiwa anyamaze kimya. Lakini wakiwepo wawili watatu, manake huyu akizungumza mwingine atulie, na yule mwingine akizungumza huyu mwingine atulie. Kwa hiyo Paulo mtume akawa anazungumza kwamba akitokea jumbe za namna hiyo mbalimbali, mtumishi wa Mungu amepewa neno na Roho Mtakatifu anazungumza, akinyanyuka kuzungumza, huyu aliyezungumza mwanzo anatakiwa atulie. Lakini vile vile huyu ambaye ananena kwa lugha vile vile kama ananena kwa lugha kwa namna ya kupeleka ujumbe kwa kanisa, kusipokuwapo na mtafsiri, basi anatakiwa anyamaze, asizungumze chochote. Kwa hiyo nafikiri labda kwa kumsaidia tu kwa tafsiri, tutakuwa tumetafsiri na kumweka sawasawa kwa eneo hilo.
Ndio, huyo alikuwa anaitwa Charles Selelia, na tunaye hapa moja kwa moja tunaye Clemens Lisonga, anaitwa Clemens Lisonga 8261.
Ndio.
Clemens alisema mtoto kumfundisha baba, jinga wewe. Sisi tukamjibu hizo sio lugha za waamini.
Ni dhahiri kwamba huyu ni mpagani hajaokoka, kwa hiyo mweke tu pembeni. Biblia inasema mjibu mpumbavu sasa na upumbavu wake.
Ndio,
Kwa hiyo sasa mpagani huyu, sasa mpagani hatusidili na mpagani. Tunachomwambia tu Yesu anaokoa, okoka uende mbinguni.
ndio, ndio.
Hilo tu linatosha. Amtafute Yesu, Yesu atamuokoa na atakuwa mtakatifu.
Amina. Huyo ni Clemens Lisonga. Nafikiri ujumbe umeupata bwana Clemens Lisonga. Inabidi umpokee Kristo, na kama umempokea basi weka mambo yako sawa.
Amen.
Beni Sanga 1548.
Ndio.
Huyu aliuliza wewe ni mwema? Tukamjibu hakuna aliye mwema ila ni Mungu.
Yes.
Ndio.
Asili ya wema wote unatoka kwa Bwana.
Ndio.
Na sisi tunaweza kuwa wema kwa kufanywa na Bwana.
Kabisa.
Ni kama hivi, sisi wanadamu kwa asili sio nuru.
Kabisa.
Nuru halisi ni Yesu Kristo ambaye anatajwa katika maandiko ni mengi sana.
Kabisa.
Unajua kitabu cha Yohana kimemfunua Yesu kama Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo utaona mambo yote ya kimungu yanamweleza Yesu, Yesu, Yesu. Katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, kulikuwako nuru halisi amtie nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Mstari wa 10 na kuendelea.
Ndio.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Ndio.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Ndio, ndio.
Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu Kristo ndiye nuru halisi. Yohana 8:12 anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Na sasa sisi kwa kutubu dhambi, kwa kumaanisha kuziacha, Yesu Kristo anajitaja mwenyewe, anaingia ndani mwetu. Na anapoingia ndani mwetu, sisi nasi tunafanyika kuwa nuru. Ni kama taa ya kandili au chemli tunaita. Kile kioo huwa kimsingi hakitoi mwanga, yani chenyewe hakina mwanga kwa asili. Mwanga unatoka katika utambi ambao umeunganishwa na mafuta. Kwa nuru, moto unawaka pale. Unapokuwa unawaka, taa ya chemli au kile kioo cha chemli kinatoa mwanga, kinapenyeza mwanga unaowashwa na utambi ambao utambi unashika, unakuwa na moto. Sasa sisi tunafananishwa na ile taa, tunafananishwa na ile chemli, kile kioo cha chemli. Yesu anapoingia ndani mwetu, moto wake, yeye ni nuru. Ile nuru inapowaka kule ndani inatoka nje.
Ndio.
Na ndio maana sasa Waefeso sura ya 5 mstari wa Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 inasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Maana yake tumekuwa nuru kutokana na Bwana Yesu. Na hapa anaeleza, anasema enendeni kama watoto wa nuru.
Ndio.
Mathayo 5:14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Tunakuwaje nuru ya ulimwengu wakati nuru ya ulimwengu ni Yesu? Tunakuwa hivi, Yesu aliye nuru ya ulimwengu, tulipotubu dhambi aliingia ndani mwetu na sisi tukafanyika vile vile kuwa nuru. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye hasa ndiye mwema, na sisi tunakuwa wema kutokana na Yesu Kristo. Kwa hiyo the answer is yes, kwamba kwa asili mwema ni Bwana, ila sisi ni wema tuliyefanywa wema na Bwana Yesu. Kwa hiyo jibu ni rahisi namna hiyo.
Amina, amina. Nafikiri Bwana Ben Sanga 1548 amepata majibu.
Ndio.
Tunaenda kwa mtu wa mwisho kwenye hii video. Hii ni part 1, tuna part mbili nyingine mbele. Kweli maswali na majibu inachukua muda mrefu sana.
Okay. Hamna shida. Tuko hapa kusaidia ulimwengu.
Amina. Kasanga Gregory 5747 anaandika, yaani mtumishi anaongea kama Kakobe, yani hivyo hivyo. Ndio.
Nadhani tulijibu huko nyuma, tulieleza kwamba mtu anakuwa vile alivyo kwa sababu ya accumulation ya watu wengi.
Ndio.
Viko vitu vingine nimevipokea kutoka kwa wazazi wa kimwili, viko vingine nimevipokea kutoka kwa mwalimu wangu, mwalimu wangu aliyekuwa mwalimu wangu wa lugha ya Kiingereza, miaka hiyo sijui miaka 25, miaka 25 au 26 iliyopita. Vingine nimevipata kwa mwalimu wa msingi, wengine nimevipata kwa mchungaji wangu. Viko ambavyo nimevipata ambavyo haviwezi kutoka, yani hata nifanyeje haviwezi kutoka. Vingine nimepata kwa mama yangu, vingine nimepata kwa aliyekuwa mwalimu wangu Zakari Kakobe.
Ndio.
Kwa hiyo ni sawa kusema ni hivyo hivyo unionavyo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nitakuwa nimechukua hapa, nimechukua pale, ndivyo iko hivyo.
Nimefuatilia comments hizi za watu karibia wote kwenye hii part ya kwanza.
Ndio.
Ndugu watazamaji, nataka wajue kwamba huu tunakaribia mwisho wa video yetu, kwa maana kwenye part ya kwanza tuna part mbili mbele ambazo nafikiri kadri tutakapopata muda tutakuja kuzijadili hizi part mbili mbele.
Ndio.
Lakini nilichokiona hapa, wengi wao hawapingi kile ulichosema,
Okay.
ila wanakushambulia wewe binafsi. Wengine wakisema wewe ni mwanafunzi wa Kakobe, wewe ni mtoto wa kiroho wa Kakobe.
Ndio.
Wengine wakisema kwani wewe ni mwema. Huyu anayesema wewe kwani ni mwema anamaanisha kwamba sawa, askofu amekosea na wewe pia huo unakosea. Kwa hiyo nataka watu wajue, au nakupa nafasi hii ili watu wajue. Binafsi yangu mimi najua tunafanya